Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend huko mtandaoni ni kuhusiana na voice za Haji Manara. Bwana Haji Manara bwana, kuna voice zake huko mtandaoni zimesambaa sasa hivi akiwa anamuongelea negatively ALIKIBA, kitu ambacho kama unavyoelewa kwamba watu wengi sana lazima kitakuwa kimewakera, na of course kuna watu wengi sana ambao ni mashabiki wa ALIKIBA wamechukizwa baada ya kuona kwamba kuna hizo voice ambazo Manara alikuwa anamuongelea vibaya ALIKIBA, akidai kwamba ALIKIBA hajui kuimba, anabana pua, lakini pia sio tu kwamba anabana pua, vile vile ni kwamba hajui kuperform kabisa. Ni swala la kusimama jukwani, uwezo wa kuperform hana. Ukimlinganisha na DIAMOND, DIAMOND amemwacha mbali kwa kila kitu, lakini watu wanaomsifia ALIKIBA kwamba ni msanii mkali kuliko DIAMOND wanamdanganya na yeye anavimba kichwa. So hizo voice bwana zimesambaa, na hapa kuna page hapa imekuja kuandika kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hizo voice, lakini pia inasemekana kwamba hizi voice mtu wa kwanza kabisa kuzivujisha alikuwa ni Mange Kimambi. So hapa hebu msikilize Haji Manara akiwa anamzungumzia vibaya ALIKIBA.
Utu.
Na hizi voice actually ni kwamba Haji Manara alikuwa amekaa na familia yake wakawa wanaongea. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, kuna mtu alikuwa na rekodi ndo akaja kuzivujisha. Kwa hiyo Haji Manara alikuwa hajui kama kuna mtu katika familia yake alikuwa na rekodi hizo voice na kuja kuzivujisha mtandaoni. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Utu. Basi kisha bana pua watoto wa kumsifu. Utu na utulivu ndio anapiga koma tano moja. Anafyatua kila nyonga. Eh? Eh.
Yeah, so mambo yamekuwa mengi baada ya sauti hiyo ikiwa imevuja ya Haji Manara akiwa anamzungumzia ALIKIBA in a negative way. Na huyu sio mtu wa kwanza, watakuwa ni kama mtu wa pili, kwa sababu mtu wa kwanza wa awali kabisa tunakumbuka kwamba Master J naye pia alisha kuzungumzia the same thing, yani alizungumzaga kitu kama hicho.
Sasa anashuka kwenye stage anaondoka yako.
Matamaiki anakuja na koma saba. Wewe mwenyewe utatikisa mguu kwenye bwana. Bana pua ndafuta hela. Ha?
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba Haji Manara alikuwa anamsifia DIAMOND kwamba anatoa ngoma ambazo zina make sense, zinaenda duniani. Ukimlinganisha na ALIKIBA, yeye anabana pua, anaimba nyimbo za utu na utulivu, wakati huku DIAMOND anaachia mawe kama Komasava. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna wadau mbalimbali of course wamekuja kuweka maoni yao kwa sababu bwana, kwa sisi tunaopenda nyimbo za utulivu tunamuelewa sana ALIKIBA, sijui nyinyi wengine, kwa sababu bwana, akisema yeye atasema wamemnyanyapaa, akisema yeye atasema wamemnyanyapaa. Kwa muda kwamba alichosema Manara ni sawa, DIAMOND hatari sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu nawe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.